Habari ndugu mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na jinsi ya kutibu ugonjwa wa infectious coryza. Tunapoongelea ugonjwa wa infectious coryza, ni moja ya ugonjwa ambao umekuwa ukisumbua watu wengi sana, kwa maana kwamba ni mafua makali ambayo inahitaji juhudi za ziada katika kuweza kuiondoa ugonjwa huo. Kwa hiyo leo nitaenda kukuonesha step by step jinsi ya kuweza kukabili ugonjwa huu na kuweza kuondoa kabisa moja kwa moja katika mazingira yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa nami popote pale ambapo tutakapokuwa tunaendelea kuelezana. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, cha kwanza kabisa ni kutafuta kitambaa ambacho ni laini, yaweza kuwa cha cotton. Kisha unakisafisha. Baada ya kukisafisha, unaenda tena kukisafisha kwa kutumia disinfectant. Hatua inayofuata ni kuchukua disinfectant, kisha unamimina kidogo katika kikopo au kifuniko chake, halafu unaweza kuchukua hizo mils 5 ambazo tutakazoenda kuzichanganya pamoja na maji lita 2. Baada ya hapo, unachukua dawa yako unaenda kuimimina katika hayo maji ambayo ni lita 2 ulizokuwa umeziandaa. Kisha unachukua chumvi kidogo, unaweza kuimimina humo ndani kama unavyoona hapo. Baada ya kumimina kwenye maji hayo, unavuruga. Baada ya kuvuruga, unachukua tena maji ya moto unaenda kuyaongeza. Lengo ni kufanya maji yaweze kuwa ya vuguvugu. Unachukua maji ya moto unaweza kumimina kwenye maji yetu ili tuweze kupata maji ya vuguvugu. Baada ya hapo sasa, mchanganyiko wetu unakuwa uko tayari kwa ajili ya kwenda kutumika kusafisha jicho la kuku ambaye amekuwa ameathirika na infectious coryza. Bila shaka unamuona kuku huyu ni kuku ambaye ameathirika na ugonjwa wa infectious coryza. Kisha unachukua kitambaa ambacho unakuwa umekitumbukiza ndani ya hayo maji, unaanza kumfuta pole pole, hakikisha tu haumuumizi. Kisha unatumbukiza kidole katika dawa, alafu unampaka kwenye jicho lililokuwa limeathirika. Dawa hii hapa ni dawa yenye penicillin, ni penicillin ya maji. Kwa hiyo Kama unakwenda dukani utaulizia penicillin iliyo katika mfumo wa kimiminika, ndiyo ambayo unayoitumia katika kumpaka. Baada ya hapo, unachukua bomba, unaweka kiasi cha penicillin hiyo hiyo, alafu unamnywesha cc moja kama ifuatavyo. Kama inatokea kuku wako anakuwa na kile kidude kinachokuwa kimegandiana ndani kama mafuta cheupe, hakikisha unakitoa, kwa sababu usipotoa kuku huyo atakuwa kipofu. Kwa hiyo hakikisha unakitoa kabisa chote, ndio unaanza kumhudumia kwa kuweza kumsafisha jicho hilo.